Naam, baada ya chama cha Jubilee kuwa na kutoelewana hivi karibuni, hii ni baada ya Mheshimiwa Sabina Chege kuonekana na Mheshimiwa Rais William Ruto kinyume na hisia za mkuu wa chama ama mrengo wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa ameweza kujiunga na vyama mbalimbali kama chama cha Orange Democratic Movement, yeye akiwa ndiye mkuu katika chama hicho, pamoja na mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, pia Bi Martha Karua akiwa mkuu wa chama cha NARC, na hivi majuzi chama cha Jubilee ambacho kiliweza kuongozwa hapo awali na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na naibu wake ambaye hivi sasa ni mkuu wa taifa Mheshimiwa Rais William Ruto. Naam, chama hichi cha Jubilee kinatarajiwa kukumbwa na mabadiliko ya hivi karibuni. Sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kuonyesha dhamira yake ya kuunga mrengo wa Azimio mkono kutokana na upingamizi wanaoupanga na kuutekeleza wa kupinga serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto, ambapo Bi Sabina Chege aliweza kwenda na kuwaunga mkono. Na kulingana na kile ambacho kiliweza kuchapishwa na gazeti la The Star, imeweza kugundulika kwamba viongozi hao wameweza kutangaza mkutano wao wa mapema kinyume na sheria, na wameweza kuapa ya kwamba wataweza kupinga mahakama endapo itaweza kujaribu kwenda kinyume na kile ambacho wameweza kunuia kukitekeleza katika mkutano huu ambao wameweza kuupanga. Na kwa kweli maoni yao wameweza kuyawasilisha kwa Mheshimiwa Jeremiah Kioni ambaye hapo awali aliweza kuwa katibu mkuu wa chama hicho cha Jubilee. Je, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta huenda akarudi katika siasa rasmi mwaka 2027 endapo ataweza kupenda kuwa na cheo chochote kile katika taifa hili la Kenya? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.